Shosti, tusemezane.
Kuna kitu nimekiona mtandaoni kizuri sana na nataka niongee na hususan wadada, wanawake. Kuna kitu kinasema, hiyo video dada alisema hivi, unakuwa kwenye mahusiano na mtu akiwa anakutext unaanza kusema, "Oh jamani, he's so lovely, ananitumia text, ah, jamani amejibu message zangu, anataka tuonane, he's such a good man." Unampa zile credit zote yule mwanaume. Akasema hivi, unajua wanaume wana selfish rule, sawa eh? Selfish rule ya wanaume ndo inawafanya wao waendelee kuwa na ile pride ya wanaume ambayo iko "I'm so amazing, ndo maana huyu dada amenitafuta. I'm so amazing, ndo maana huyu dada anataka tuonane. I'm so amazing, ndo maana huyu dada ananing'ang'ania." You understand? Kwa wao wana put the energy kwamba they are amazing, that's why you text them. They are amazing, that's why you find them. Umeelewa? Lakini sisi hatu put that energy for ourselves, tuna put ile energy kwa yule mwanaume, ndio maana inatuumiza kwamba jamani is so sweet. Ndio maana asipokujibu message unakuwa frustrated. Lakini what if tukiwa tunaweka ile sweetness kwenye upande wetu, mfano amenitafuta, okay, I'm so sweet, mi ni package, ndio maana hawezi kunipotezea, mi ni package, ndio maana. Kwa nini na sisi tusijivunie kwamba we are so beautiful, we are so amazing, ndio maana ameweza kututafuta tena. We are so remarkable, ndio maana anataka tuonane siku nyingine, you understand? Lakini sisi watu wengi tunaweka ile energy kwa mwanaume, na kwa sababu tunaweka ile energy kwa mwanaume inatuumiza zaidi, kwa sababu you put this amazing for him and una expect because he's so amazing, so the treatment unahisi anakutreat kwa sababu he is so amazing. No, he treats you because you are so amazing. He do what he did to you kwa sababu you are the reason, not because he is the reason. Sio inaeleweka? Kwa hiyo next time ukitaka kuwa na very good energy ambayo haitakusababishia maumivu, my dear girls, you are the package. Upo jamani, we are the package. I'm so amazing, ndio maana amenitafuta, ndio maana amenimisi. Nisingekuwa hivyo asingetumia muda wake kumpigia. Alafu ukishakuwa na hiyo energy hivyo, hata asipokutafuta mwaka mzima hata haikusumbui. Haikusumbui kwa sababu ya the package. Kama hakutafuti inamaanisha yeye hawezi kukidhi your standard. Kama anaona wewe unamsumbua, unahisi sijui anakusumbua kwa sababu the standard is not his. You know, ukiwa na hiyo energy, sijui kama ndo mnaita feminist energy, sijui feminist, sijui feminini, wenyewe mnajua nyewe wenyewe mko kwenye hiyo mambo ya femi whatever, umeelewa? Lakini let's put the energy back to ourselves. You know, ukiweka energy back hakusumbui. Hebu tui practice hiyo, alafu turudi hapa tuje kujadiliana wadada, tuambiane shosti, zile tips zile zimetusaidia.